Kumekuwa na mjadala mkubwa sana ambao umekuwa ukiendelea mitandaoni, Facebook, Instagram, lakini pia Twitter. Comparison ya vitu viwili, forex na sport betting. Watu wanasema hivi ni vitu viwili tofauti, lakini mimi nasema kwamba 100% forex is betting, 100% forex is not betting. Here it's my review. Haya ni mawazo yangu, sio ya mtu yoyote. Anayefanya betting anatumia mtaji. Anayefanya forex anatumia mtaji. Tafasiri yake ni kwamba all they are risking money. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana. Kitu cha pili, anayefanya betting ya mpira hajui kama Ajax itashinda, hajui kama Argentina itashinda, hajui kama Ufaransa itashinda. Anaye trade forex, Euro USD, USD JPY, GBP JPY, Nasdaq, hajui kama either zitabuy ama zitasell, hana uhakika, lakini anatumia tu taarifa alizonazo, either zinaweza zikawa fundamental, either zinaweza zikawa technical. Sawa? Napozungumzia fundamental kwenye forex ni taarifa za kiuchumi za sarafu husika. Napozungumzia fundamental kwenye betting, taarifa ni taarifa zinazotokana na timu fulani. Kama mchezaji wao muhimu ameumia, unajua kabisa kwamba kutakuwa na changamoto kuwini mechi ijayo. Kama wamefukuza wachezaji ama wameuza wachezaji, unajua kabisa kuwini changamoto itakuwepo. Timu fulani imesajili this time kuliko wengine, unajua kabisa kuna changamoto ya kuwini. So zote zinatumia fundamental, zote zinatumia technical. Unapozungumzia technical kwenye masuala ya mpira ni kwamba kama Yanga mechi tatu zilizopita imeshinda, it means that those are technical. Euro USD kama 2 days ilikuwa ina buy, manake kesho pia tutaendelea kubuy according to the candle. So technical analysis, fundamental analysis zinasema kitu kinachofanana kwenye mpira na kwenye forex. Kwa nini unakataa forex sio betting? So by that nasema kwamba forex is betting, mpira pia ni betting. Lakini pia masuala ya regulation. Broker anayesimamia masuala ya forex, pesa tunazopoteza sokoni zinaenda kwake. Kama unatumia Tempra, ukipoteza hela sokoni zinaenda kwa Tempra, hamnaga sehemu kwenye soko zinaenda. Yeye amechukua leseni ya kuendesha biashara, anatakiwa akulipe pesa yoyote ambayo utawini na utataka kuwithdraw. Na ukilose anakusanya mapato yote yale ambayo yameingia kutokana na wewe. Kwa hiyo uendeshaji wa brokerage hauna tofauti na uendeshaji wa makampuni ya mpira. Makampuni ya betting ukilose, zile pesa zinabaki kwenye kampuni ya kubeti. Ukiwini, kampuni linatakiwa lichukue jukumu la kukulipa wewe. The same case apply. Stop loss. Kwenye trade tunasema kwamba ikifika sehemu fulani nataka nipoteze kiasi fulani. Kwenye betting hivyo hivyo, kwa odi fulani nataka nibeti kiasi kadhaa. Kwa hiyo nipo tayari kupoteza kiasi kile ambacho nimekibeti. So far kwenye trading kuna watu ambao hawatumii stop loss, they are ready to lose all their money. Kwenye betting pia hivyo hivyo, kuna watu hawajali chochote kwamba sijui timu gani imewini si nini. Anachofanya tu yeye kujua ni kwamba timu fulani ina odi nyingi, anaweka mpunga mrefu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, kwangu mimi betting, sports betting, forex trading is still a betting. No one know tomorrow that pair fulani itabuy, hana uhakika. Wote wana predict kwamba pair fulani itabuy, hawa nao wana predict kwamba Argentina atashinda, hawa wana predict Nasdaq itasell, hawa nao wana predict switch simu gani ya China huko kwamba itashinda.
Kenya timu gani sio itashinda, hawa nao wana predict sarafu ya nchi fulani itashinda kwa sababu, I mean itapanda kwa sababu moja, mbili, tatu. So kwa mtazamo huo nasema kwamba forex is what? Is betting. Nimewawekea linki watu wa kubeti. Kama unataka kubeti, nimekuwekea linki ya kampuni ya kubeti ambayo mimi natumia kubetia. Kampuni hii ukibeti mkeka, timu moja ikichana wanakurudishia pesa yako uliyobetia. Watu wa trading, nimewekea linki ya broker wa forex ambaye ni Exness, nimewekea kwenye link. Kwa hiyo ili utrade bila changamoto yote, nimekuwekea link kwenye description. Register, join. Deposit and withdraw ni M-Pesa, same case to, I mean mobile payment zote, same case kwenye kampuni ya kubeti ambayo ni Garisport. Una beti bila shida, una deposit kwa M-Pesa bila shida, una withdraw kwa M-Pesa bila shida. So guys, cheers. That was my view. Nataka nione mtazamo wako chini kwenye sehemu ya comment section. Je, forex ni betting tofauti na mpira? Na kama ni tofauti kwa nini? Kila mtu atetee mada yake. So see you.